Naam, bila shaka mpendwa msikilizaji, ni mwezi ambao tumekuwa tukiongea kuhusiana na shukrani, na karibu tupate kuendelea zaidi, ikiwa ni ndani ya Himizo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hapo jana ukienda pale kwenye mtandao kama ulikosa, tuliweza kujifunza kuhusiana na kumshukuru Bwana kupitia kwa fungu la 10, wakati ambapo ukisoma Malaki 3:10, tulisoma pale kwa kirefu hapo jana, tukapata kujifunza mengi. Kama ulikosa unaweza enda pale kwenye YouTube utaipata pale, Thanking God through tithing. Naam, lakini kando na hayo mpendwa msikilizaji, niruhusu pate kuendelea zaidi kuhusiana na swala hili la kumshukuru Mungu. Je, wajua kwamba unajua mara nyingi tunajua kumshukuru, wanasema tuimbe nyimbo za kushukuru, tufanye nini kushukuru, lakini kuna njia nyingi of course za kushukuru Mungu. Tunapozidi pamoja tunaweza kushukuru kwa matoleo, naam, tumejifunza pale. Pia unaweza kumshukuru kwa kinywa chako. Mwambie tu Bwana nasema asante. Unamshukuru tu. Unaenda pale kanisani, unaimba nyimbo za kumshukuru. Asante Yesu, nasema asante. Kwa hivyo tunaweza kumshukuru Bwana kupitia kwa kinywa chetu. Unapoenda pale unaenda kuomba, unaambia Bwana nasema asante. Genuinely kutoka moyoni mwako unashukuru Mungu kwa yote ambayo amekutendea. Wakati ambapo unakumbuka yale ameshakutendea. Unamwambia Bwana, nilipokuwa na homa uliniponya. Nilipokuwa na saratani Bwana uliniponya. Nilipokuwa katika uhitaji Bwana ulifungua njia. Ni Mungu mwaminifu. Nilipokuomba Bwana ulijibu maombi yangu. Mara nyingi kwa tunaomba lakini tukishajibiwa hatukumbuki kurudi kwake Mungu. Unakumbuka wale ambao baada ya kutendewa walikuwa wagonjwa wakaponywa wakaenda. Mmoja tu ndiye alirudi kusema asante. Wengine walienda wakiona ni haki yao. You know what happened later. Anyway, tusiende kule. Lakini basi niruhusu tusome kitabu cha Zaburi 100, Psalms 100. Tusome tu mstari mmoja, mstari wake wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4. Biblia inasema hivi kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kimombo anasema kwamba enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Wow. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na shukurani. Yaani unapofika mahali, do you know, kulala kuamka ni kwa neema yake. Kwa hivyo tunahitaji kumshukuru pia. Ukiona umeamka salama, mwambie Bwana asante. Ukiona umekula chakula, angalau una appetite ya kula, mwambie Bwana asante. Wakati COVID-19 ilipoanza, watu wakafika mahali wengine wanashindwa kupumua, inabidi wapumue kutumia oxygen, walipie oxygen kupumua. That is when some of us discovered kwamba this oxygen that we are taking for granted is very, very expensive. Very expensive. Unajua mkiwa kwenye ndege, labda unaposafiri na ndege, mwafika mahali mnaambiwa safety rules ama safety precautions, mnaambiwa ikifika mahali just in case of anything kuna kifaa kitatokea hapa, ama unaweza bonyeza hapa hivi na hivi. Alafu kuna venye unaweza pata labda kifaa kile ambacho unaweza ruka nacho nje, lakini kuna kifaa ambacho in case hewa haiko, unajua mkipanda juu zaidi kule hakuna hewa, hakuna hiyo oxygen. Kwa hivyo mkifika mahali labda ndege imetoboka mahali, kuna jambo limetokea ambapo hakuna hewa ya kutosha, kuna kifaa ambacho mnachukua pale, kuna mnajiwekea kwa mapua na mdomo, mnafunika mapua na mdomo ndio muweze kupumua vizuri mkiwa kule angani. La sivyo msipochukua kifaa hicho, maana hakuna oxygen, utakuwa unaangalia tu hivyo, unasikia mtu amezima huwa juu. Hata brain kufunction inahitaji oxygen, inahitaji hiyo hewa. Kwa hiyo basi utapata kwamba mtu amekaa hivi kwa sababu ya kukosa tu oxygen anazima hivyo tu, anazima hata ngangani juu brain itakosa oxygen, yani mwili utakosa oxygen, damu kutembea kwa mwili inahitaji oxygen, yani kila kitu katika mwili. Kwa hiyo hii oxygen ni important. Kwa hivyo wakati unapopata unapumua tu vizuri. Naeleza hayo yote kueleza kwamba tunahitaji kuwa na shukrani za kwake Mungu. Wakati unapopata unapumua tu vizuri, uko sawa, mwambie Bwana asante. Unapopata vidole zako zina function, meno yako yana function, macho yanafunguka na kufunga, yani yako sawa, shukuru Mungu. Unapofika mahali unalia machozi yanatoka, shukuru Mungu. Kuna mmoja alienda hospitalini kufanyiwa operation kwa sababu glands zake za kutoa machozi zilikataa. Kwa hivyo kufunika na kufungua jicho ilikuwa kuna friction. Kwa hivyo anasikia uchungu kufunga na kufungua jicho. Kwa hivyo chochote kile ulicho nacho, twende mbele zake Bwana tumwambie Bwana asante. Maana Mungu kuna mengi ametutendea. Nikumwambia tu Bwana asante. Mungu asante Kwa kila kitu niko sawa, napumua, naona, nala chakula, niko na appetite, hizo tumbo yangu inafanya digestion vizuri na kadhalika. Shukuru Mungu. Don't take anything for granted. Oh. Ingieni malangoni pake kwa shukurani. Ni wakati wetu na shukurani kwa Bwana. Sijui ni kipi ambacho you've taken for granted. Ni wakati mwambie tu Bwana asante, maana whatever ni Mungu ambaye ametuwezesha, si kwa nguvu wala uwezo, lakini tumwambie tu Bwana asante. Sijui ni kipi, najua unatafakari, unafikiria kuhusu maisha yako, vile ulisoma, vile ambavyo ulipata kazi, vile ambavyo unaishi, una survive maisha haya, si kwa salary yako, ni Mungu tu ambaye anakuwezesha. Ukihesabu pesa ambazo umetumia kwa mwezi, utagundua kwamba it's not about your salary, it is about God. Kwa hivyo wacha tuwe watu wa shukurani, tuingieni malangoni pake kwa shukurani. God bless you. Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakika tuingieni malangoni pake kwa shukurani. Don't take anything for granted, bali tushukuru Mungu. Amen. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.